Mzee wa mapasi milioni, napenda kumuita hivyo, wengine anamuita Pasi Milioni, kuzungumza naye hapa mambo mbalimbali ya kimichezo hususan kuhusiana na chama lake la Simba Sports Club. Yapo mengi ambayo tutayazungumza hii leo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian ambaye anahakikisha kwamba mimi na Pasi Milioni tunaonekana vizuri kabisa. Tuungane naye muda huu kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo. Pasi Milioni,
Eh bana, fresh fire moto mambo moki dedanga cheshega. Namshukuru sana.
vizuri.
Niko vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Nimetoka Tabora, Tabora Babati Manyara kama unavyoniona. Niko fresh, niko fire, niko moto kweli kweli.
Safari zilikuwaje Pasi Milioni? Kwa sababu sio safari ndogo, Tabora kuitafuta Manyara Babati sio safari ya kitoto.
Ndo timu yetu ilipo, tupo. Si mchezo mchezo, mambo yametaradadi, tumekwenda salama salimini. Tumerudi salama salimini. Nilikuwa na mpira pesa, terminal, kamati ya Lombaya, matawi mengi mengi yalikuwepo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tumeenda salama, tumerudi salama.
Mmekwenda, lengo lilikuwa ni kurudi na pointi 6, lakini zimekuwa pointi 4 Pasi Milioni. Tuambie kwa namna ambavyo michezo ilivyokuwa, lakini mpaka mmerudi na alama 4 na sio 6.
Target yetu ni alama 6. Na kama unavyojua ligi tuko mzunguko wa pili. Na ukiangalia kila mtu anahitaji apate matokeo. Tabora nafikiri mechi watu walikuwa wameishupalia sana, baadhi ya hata wapinzani wetu wakiongelea kwamba mechi Tabora mtoke mtoke nini, kwa vile wao walikuwa hawajatoka. Tukapambana kisawasawa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tukapata alama 3. Tukatoka Tabora tukaelekea Babati Manyara. Target ni kwenda kupata tena alama 3, lakini baadaye tukaja tukafanya makosa ambayo ni makosa ya kimpira, ikawa ngoma iko pacha mpaka game inaisha. Mwishoni tukataka kupata goli, lakini alikuwa tena goli, na yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukawa tena tumepata alama 1, japo sio target yetu na haikuwa hivyo, na watu waelewe mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kweli ilikuwa tukapata alama 3, lakini haikuwa hivyo, tumepata hiyo alama 1. Ndio football jinsi ilivyo. Tumepata alama 4 katika mzunguko wetu mkoani. Na hili nataka niwaambie sasa wana Simba wenzangu kwamba kwa mikoani tumebakisha mechi 3. Tumebakisha mechi na Coastal Union, hatujajua kama watatupeleka Tanga au Arusha. Wakitupeleka Arusha ndo nyumbani, ndo kwa kina Salema Japa, ndo kwa kina familia Salema Japa. Tutakuwa tunakuwa kama tuko nyumbani kwa kina Martin Sulu ambaye tulikuwa naye mpaka Babati. Kwa hiyo wakitupeleka huku kusini tena sio mbaya, ndo kwetu huku Ruangwa kwa mzee wetu Majaliwa. Tunakwenda nako vile kwa Namungo nako. Afu mechi nyingine tunakwenda kwa kina Tununu Tumbombo Ulile Kaku, kwa kina Sobe Mwambage Glanti Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi hizi mechi 3. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi 10 tunacheza hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Hiyo ndio mwisho wa ligi. Watani watakuwa na mechi kama 10. 9 10 nje. Na kipindi hichi si unajua tena ndio kile kipindi kwamba kila mtu hataki kushuka daraja, ndio kipindi kigumu. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi wana Simba ni dua, tuna sala. Lakini mimi sina wasiwasi kwa kupitia Gado la Mwembamba, Fadlu David, kikosi tunacho kina uwezo wa hali ya juu. Kwa sina shaka hata kidogo. Pressure sina kabisa. Wale wakina saa nafikiri wako, huyu atakuwa watatu au wa pili. Saa, Fadlu, David, coach.
Unamaanisha kuna saa yani?
Yes, kuna ule Alex Ferguson na wetu saa Fadlu David. Unafikiri majina saa?
Hapo nimekuelewa sasa.
Kwa jinsi kadri siku timu alivyokuwa anaipeleka na inavyokwenda, naona kabisa lile saa linamuhusu sasa hivi. Kama mimi wamepasi milioni, nafarijika sana. Kila mchezaji naona yuko moto kweli kweli.
Sawa, Pasi Milioni, wengine hatukupata nafasi ya kuwa kule Babati, lakini pia hatukupata nafasi ya kuwa kule Tabora. Lakini wengi watazamaji wa M15 TV walimisi kusikia maoni yako na wewe, namna gani ambavyo ulipokea matokeo ya sare ya 1-1. Wengine hawakupata nguvu kabisa, wengine walinyong'onyea kutokana na yale matokeo ya sare ya 1-1 ambayo yaliwashusha nyewe kutoka kileleni kuja kwenye nafasi ya pili. Wengine ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wao kupokea. Nataka kufahamu kutoka kwako wewe, ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kupokea matokeo ya sare ya 1-1 baada ya mchezaji wenu kujifunga goli lile?
Kwanza matokeo hayakuwa rafiki.
Kwa mtu wa football wa mwana Simba, sidhani kama kuna mmoja alifarijika na matokeo yale. Lakini unaangalia ilikuwaje mpaka ikatokea. Ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Dogo Ladack Chasambi, mpira ulikuwa uko vizuri tu kwake, alikuwa na uwezo wa kugeuka na kukimbiza kwenda mbele kwenda kushambulia. Lakini yeye kwa yeye mwenyewe akaonelea kwamba nitulize mpira, nikimpelekea Kamara, akishatuliza tunaanza tena moja. Lilikuwa ni wazo zuri, isipokuwa katika kupiga ule mpira kidogo ulikuwa una kasi fulani, na ule dogo jua ana nguvu za miguu, ujue yule anakula vizuri. Unajua wachezaji wa Simba si unajua Ana nguvu za miguu.
Wana nguvu.
Kwa alivyopiga akaupiga kwa spidi, lakini ni makosa ya kimpira. Kwa hiyo kama mimi nikaona ni mistake tu imefanyika na hii ya kimpira, ili ufungwe lazima ufanye makosa. Kama mimi najua ni bahati mbaya imetokea. Kwa hiyo nikashangaa hata baadhi ya waandishi nikiwaambia njoeni basi tuongee hapa, wakawa nao wanakimbilia wale watu wengine ambao watasojua kwamba pale imekuwaje, lakini sisi watu wa football wengine waka hataki kuja kwetu. Wakawa wanaenda kwa wale watu ambao hawajui mpira uko vipi na mpira uko vipi. Lakini mimi ninachojua sikuanza kupenda mpira leo wala juzi. Ile ni mistake ya kimpira. Na Ladack ndio maana yake.
Mchezaji yoyote anaweza akafanya hivyo.
Hata golikipa anaweza karudishiwa akajikuta naye mguu mara ukapenya tobo ikaingia nyavuni. Na mpira jinsi ulivyo. Pamoja katika Tanzania bara sisi ndo Simba pekee ndo tuna timu yenye quality ya juu. Lakini nachotaka niwaambie wana Simba zangu, iko siku tunaweza vile tukafungwa. Ndo mpira jinsi ulivyo.
Waamini kabisa hivi. Kuna wengine yani wanaamini kama sisi hatutafungwa.
Hakuna mpira huo. Iko siku na sisi tunaweza tukafungwa. Japo sipendi itokee na sitarajii itokee kwa kikosi tulichokuwa nacho. Lakini ndo mpira jinsi ulivyo. Lakini nawashangaa wale watu wanaombeza dogo. Sio mimi wanambeza kwa lipi? Dogo bado tuko naye, umri bado rafiki. Umri bado rafiki na tuko naye. Unapombeza leo tena wengine wamefikia hatua wanasema sio sijui ni yani kila so fair.
Wanamlaumu yani kiufupi.
Yale yashapita, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tumepotea wapi? Tunaelekea wapi? Huyo ndo mnyama Simba. Dogo mimi namwamini sana. Unajua hasa asilimia kubwa kuna baadhi ya watani wetu wamekosa furaha hasa baada ya kutolewa kimataifa. Furaha ile hawana. Kwa hiyo wana kama hangover, hawajui wakadondokee wapi. Na ndio maana utakuta wao hawajui sasa hivi furaha wanaenda kuipata wapi, imekuwa furaha sio kicheko kwao. Ndio maana utakuta kama mjomba Chogero ana fulana yake maskini ya Mungu kaandika jina la dogo. Na sisi tunamwambia iko siku hiyo fulana tunaitaka tuione, tuletee huyu dogo, huyu dogo huyo. Mimi na imani atafanya mambo.
Anaandika jina la Chasambi kwenye t-shirt ya Yanga.
Tunamwambia vaeni na leo huyu dogo. Tunaambia iko siku vaeni na leo. Si unajua ndo pamoja na utani, lakini wengine wanakuwa washamba sana.
Wanasema ndio utani wenyewe huo.
Kama yule Chogero mimi sikutegemea kama anajifanyia mtoto wa mjini.
Atafanya hivyo.
Alafu mimi anajitaga yeye mtoto wa mjini. Watoto wa mjini kama sisi bwana. Ushamba kama ule hatuna. Sasa mimi naweza kuona mimi nijua labda angeandika hata jina la mkewe mgongoni kidogo ningeona kafanya jambo la maana. Labda anamsifia mkewe. Sasa ningeona amemwandika dogo nikajua huyu anazeka vibafu, anazeka kishamba sana. Yaani anazeka ile kishamba afu ile kibwegebwege fulani namna hii. Unatakiwa mtu uzeke na utamu wako. Sasa mtu unazeka, yani unazeka kibwegebwege, fulani unanunua kabisa mpya.
Haupendezi navyo yani, haupendezwi navyo.
Umri wake alafu ndo anazidi, yani ndo anazidi kujichosha, yani ndo kwenye mpira kwenye kwanza hayumo, alafu ndo anajifanya kama ana force kuwepo. Mimi nimemuona bonge la mshamba. Ana mtoto mzuri kama yule, alafu mtoto mzuri wenyewe na ana mtu wenyewe naye mshamba. Yaani ule ni ushamba tu. Ni ushamba. Asifikirie vile
Yaani kiufupi Pasi Milioni hujapendezwa na kile ambacho amekifanya.
nimeona kafanya ushamba tu, ule ushamba. Alafu anajua mimi mtoto wa mjini, mtoto wa mjini unakuwa vile una mazingira ya kishamba shamba. Yale yafanya watu wametoka zao huko Sambinigwa ndio unaweza kufanya vitu kama vile. Wewe unasema uko town town, alafu unaleta mambo ya kishamba kama yale. Haya ndio kashabandika ile. Aiweke. Iko siku tunamwambia vaa na leo hiyo. Sister, mimi ninachotaka nikwambie kwa Tanzania hii, kwa timu zote ziangalie, hakuna hata timu moja yenye mchezaji Mwenye umri mdogo kama Ladack Chasambi na mwenye uwezo wa kupiga mpira kama Ladack Chasambi. Kwa timu zetu zote wenye namba kama ile hakuna hata timu hii moja. Yule dogo ana vitu vyote, ana ball speed, ana ball balance, ana ball technique, ana ball food. Yani amekamilika idara zote na mpaka ball brain. Sasa mimi ninavyoona ball brain, yani ball yenyewe liko kwenye kichwa chake.
Ball brain.
Kwa hiyo mimi kama mimi ile ni mistake ya kawaida tu. Sema washamba ndo kama hivyo, na slogan yangu mimi ya kusema mshamba elewi. Dogo Ladack Chasambi, mimi hapa mzee Pasi Milioni nipo naye na nitatamba naye, naendelee kuipambania logo yetu ya Simba Sports.
Unamwambiaje? Ila kuna namna naye labda pengine ilimkata kama mchezaji.
Ando hamna mchezaji anakubaliana na kile kitu. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Ndio football jinsi ilivyo. Sister, football ndio ilivyo. Dogo si tuko naye. Mimi mzee wa Pasi Milioni niko naye dogo. Alilofanya ile ni mistake ambayo wengi kweli tumeumia. Lakini ndio football jinsi ilivyo. Hao wanaomshikilia mabango, jezi zao wanaziandika andika na nini? Basi andike hata vitandani kwenye shuka zao Chasambi, afu wanalala tu pale. Waendelee.
Pasi Milioni, umefuatilia sana mpira kwa muda mrefu.
Yeah.
Hili ni tukio moja ambalo limekuumiza sana kwa upande wako wewe kama shabiki, si ndio? Pengine labda kuna tukio ambalo limewahi kutokea labda kama hili au labda zaidi ya hili kwenye kikosi cha Simba, huwezi kusahau. Tukumbushe. Yaani labda pengine wanaomlaumu Chasambi leo hii waone kwamba hivi kwenye mpira kweli kuna hiki.
Hii kama kufungwa kama vile au kama inatokea kama vile.
Yaani tukio lote mechi labda ina uhitaji mkubwa, alafu inatokea hivyo tena, labda mchezaji anajifunga, labda inatokea hivi, labda mistake ni hivi.
Haina uhitaji mkubwa. Inategemea. Mbona sisi mchezo wa mpira kuna wakati unaumiza. Tushacheza ligi sisi. Hatujafungwa hata mechi. Presida Hayati Magufuli yuko uwanjani pale, Simba na Kagera. Tukafungwa goli, tuliumia. Tuliumia sana. Kuna mechi nyingine Simba na Stella finali pale ya ilikuwa CAF kipindi kile. Finali tuko uwanjani. Kila aliyeingia uwanjani unakata tiketi unapewa na kanga. Simba bingwa. Tumetoka pale tumefungwa 2-0. Niliumia. Kwa hiyo kuna matukio yale ambayo yaliniumiza, kama tukio ambalo mimi niliumia sana lile la Simba na Stella. Zaidi hapo hamna tukio liliniumiza sana kuliko lingine lolote.
Kwa hivyo haujawahi kushuhudia Simba ikijifunga.
Aishatokea. Mbona kuna mechi moja shashuhudia hata mjomba Shabalala Simba na Kagera ile wakapishana. Ni football jinsi ilivyo, ni vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida. Hata juzi tumecheza na watani ile Kapombe anaitoa namna hii, mjomba Kevin Kijili kanani, ni vitu vya kawaida, ndo mpira jinsi, yani ndo utamu wa mpira ndo uko vile.
Yaani kwa hivyo sasa ni kwa wale ambao wanamwataki Ladack Chasambi kwa kile ambacho wamekifanya. Wengine wapo mashabiki wa Simba tumeona hata comment wanasema wengine ana vinasaba sijui vya Yanga sijui nini na nini, wengine hatumtaki, wameenda mbali zaidi. Hilo unalizungumzaje Pasi Milioni wewe kama shabiki ambaye watu wengi wanakutazama sana kwenye timu yenu ya Simba, ambao mnaweza mkazungumza jambo, kuna watu ambao wanaweza wakaelewa
Anachoambia tu ana Simba zangu, dogo tuko naye na dogo ni mwana Simba mwenzetu na anayepambania timu yetu na bado yuko kwetu. Haya mengine mnaosikia hivi na hivi, wachane na propaganda. Asilimia kubwa wenzetu hawana furaha. Tarehe 20 tunakwenda kwenye kupangwa, huyu aingie na huyu, huyu aingie na huyu. Tutajikuta tuko wenyewe Afrika Mashariki na Kati, wengine hawamo. Na ukishajiona haumo hasa kwenye mashindano ya kimataifa, kuja kwenda mpaka hatua inayofuatia, lazima wengi wanakuwa wanaumia kwa wajua wakatokee wapi. Kwa hiyo furaha inakuwa sio kicheko. Kwa kama mimi mzee wa Pasi Milioni, nachoambiwa shaka waondoe. Watulie, tuendeleze dua na sala zetu, ndio kitu cha muhimu. Wasitugombanishe na Ladack Chasambi wetu. Yaani hiyo sasa kama unanigombanisha, unataka sidhani, lakini sidhani kama au sasa kama mimi vile unigombanishe na mzee wa kanzu nyeupe Hamisi Kondo.
au wanamtaka. Ngumu sana.
Ngumu sana yani unipigishe shoti au unipigishe shoti kwa Baba Aziza Mheshimiwa Ridhiwani, hiyo haiwezekani bwana. Chasambi tuko naye, Chasambi ni wetu sisi Simba Sports. Kwa unachoambia wana Simba zangu, kilichobakia sisi ni dua, tuna sala pasi na shaka yote. Tusiwe na pressure yote. Simba yetu iko pale pale, ubaya ubwela uko pale pale, na nguvu moja iko pale pale.
Hapana wa kulaumiwa pale.
Hakuna, mimi sina kumlaumu. Najua ndo football. This is football sister. Yeah.
Sawa, Pasi Milioni, mchezo mnaofuata mnacheza Jumanne tarehe 11 kama sijakosea, mnacheza na Prison, yes.
Prison. Yeah.
Una lipi la kuzungumza kuelekea kwenye mchezo huo?
Tujitokeze kwa wingi. Tujikate tiketi kwa wingi, tujitokeze kwa wingi. Mimi sio kwa mfano, mimi sio kocha. Lakini tafarijika sana nikimuona kama Chasambi ataanza Au ataka kwenye mechi, lakini kwenye mechi awepo. Tafarijika sana nikimwona Chasambi yuko pale uwanjani.
Kutokumweka kabisa hata.
Kwa mimi nataka Chasambi awepo pale uwanjani, aone wana Simba. Na ina imani kabisa akitoka pale tutakuwa tunamchangia hela tu Chasambi wetu. Aje mimi na hela za
Cha maokoto na nyinyi mnakianzisha.
Si kwa ajili ya Chasambi tu, tunataka tumpe fedha.
Wakati kuna wenyewe wamesema wanampa hela.
Wapi?
Sio kwa ametangaza msemaji wao kabisa, amesema kwamba mechi ijayo ya wao na JKT watatoa pesa kwa ajili ya Chasambi.
Si vielele wanajipendekeza. Yaani nilirudia pale pale kukwambia furaha hawana. Furaha wanaitafuta furaha.
Wanatafuta.
Yaani furaha kwa kifupi hawana.
Maana mchezaji sio wao, wanamchangia.
Hawahusu. Furaha hawana. Ile furaha ujue hawana. Mimi nakwambia kweli. Furaha hawana ujue. Kabisa furaha hawana. Kwa wanapompa hela mchezaji wetu sawa, acha wampe, wacha wamchangie wampe. Wao wenyewe hawana mchezaji kama yule, utaenda kumpa hela nani? Sasa unategemea wana mchezaji mwenye umri kama ule? Hawana hata huyu mwenye umri wa hata we Mzize umri wako ufananisha na yule dogo?
Hata Mzize.
Wewe dada, wewe dada vipi? Wamekuloga nini wewe? Au umetumwa?
Mimi niko vizuri.
Samahani je, kwani Musa ana staili yake?
Niko vizuri. Jarogwa.
Kwani Musa ana staili yake moja sema samahani jamani. Kwani Musa kwamba samahani jamani. Wamekuloga wewe Chasambi, we umri mdogo Chasambi yule, wale hawana. Hawana mchezaji kama Chasambi, wale wote hawana.
Hata mmoja.
Mwenye umri kama Chasambi wampate wa. Si masiala mimi nakwambia. Kwa wenyewe wanaona ile nyimbo si wana wivu wivu wivu. Wivu hawana. Tuliwaambia nyewe mnasajili wazee wakachukulia poa.
Wanaona sasa matokeo.
Umeona ile alivyofunga Chasambi? Ile shuti aliyopiga, umri ule, nguvu za miguu. Wao kuna mchezaji mwenye miguu kama ile?
Kuangalia umbali ule.
Wao wana mchezaji mwenye nguvu kama zile? Wale wana wachezaji wenye nguvu kama mlevi anavyotema mate hapa kule.
Hayafiki.
Hawana nguvu. Kwa hiyo Chasambi kama watamchangia ni jambo la heri, wacha wamchangie.
Na nyie mtamchangia pia.
Si Chasambi si mchezaji wetu, kijana wetu, tunampenda na ni wetu na tunatamba naye.
Kapata hela sana Chasambi huku na huku.
Lada Chasambi propera mashine. Yule ni propera mashine.
Mashine.
Wao kama Chasambi hawana.
Shukrani sana Pasi.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.